Recording number one.
Kama unarekodi au unaandika, namba moja,
All sinners
wenye dhambi wote
must stop sinning.
Wasitende dhambi tena, waache dhambi.
Let's say that louder with our voices.
Hebu tuseme kwa sauti.
All sinners must stop sinning kwa Kiswahili.
Tuseme kwa Kiswahili, watenda dhambi wote waache dhambi. Semeni kwa sauti.
When you hear that President Mpendwa John Pombe Magufuli, Daktari Mpendwa wa East Africa yote anakuja hapa,
Tunaposikia kwamba mpendwa wetu Daktari Joseph Pombe Magufuli anakuja hapa,
hata wale nikiongea Kiswahili yangu wataelewa na unapumzika kidogo askofu. So hata wale ambayo hawajui kuchanua nywele watajifunza kuchanua nywele. Wale ambayo hawajui kupiga mswaki watafanya nini? Watafagia kila mahali, hata mahali ambayo hawafai kufagiwa watafagia, kwa maana mtu mkubwa anakuja. Utaona watu wananyosha nguo, watapiga pasi, wamama wanajipaka mafuta, wanajiandaa kupiga vigelegele, kwa maana kuna mtu ambayo ni mkuu zaidi ambayo anatarajiwa kukuja. When the Bible says prepare the way,
wakati Biblia inasema tengeneza njia, Bwana anakuja.
the Lord is coming. It is talking about the King of Kings.
Inasema kuhusu mfalme wa wafalme.
It's talking about the president of the presidents.
Anaongea juu ya rais wa marais.
It's talking about the creator of the universe.
Anaongea kuhusu muumbaji wa ulimwengu.
So when we hear that we must prepare the way,
Kwa hiyo tunasikia kwamba lazima tutengeneze njia.
we must allow God to wash us.
Ni lazima tumruhusu Bwana Mungu atuoshe.
We must prepare for his coming.
Lazima tujiandae kwa ajili ya ujio wake.
People are too much worried of poverty today,
Watu wanaogopa sana kwa habari ya umaskini leo,
but they don't worry about hell.
lakini hawaogopi kuhusu jehanamu.
When was the last time you put up your hand
Ni lini mara yako ya mwisho uliinua mkono na ukasema, mchungaji, naomba niombee, nimechoka na dhambi?
and you said, Pastor, pray for me? I am tired of sin. Every prayer request
Kila hitaji unalokuwa nalo ni kuomba pesa, ni kuhusu ndoa.
is about money, is about ndoa. Everything about living here forever.
Kila mtu anafikiri kama ataishi hapa milele, lakini Biblia inasema hii si nyumbani kwetu, tunaenda mahali,
But the Bible says, this is not our home. We are going somewhere. We are going to a place where we shall live forever and ever.
tunaenda pale tutakapoishi milele na milele.
I want you to know, God wants you to prepare your way.
Ninataka ujue Mungu anataka utengeneze njia zako.
The Bible says in the first letter of John,
Biblia inasema katika barua ya kwanza ya Yohana
and verse chapter number 1 and verse number 9,
sura ya kwanza mstari wa 9
if we confess our sins,
inasema tukiziungama dhambi zetu,
God is faithful to forgive us
Mungu ni mwaminifu atatusamehe dhambi
and to cleanse us from all our unrighteousness.
na kutusafisha makosa yetu yote.
When before I knew the Lord,
Kabla sijamjua Bwana
I did so many bad things.
nilifanya mambo mengi mabaya.
I slept with all kinds of women.
Nililala na kufanya vitu vibaya.
I was drinking all kinds of alcohol.
Ninakunywa kila aina ya vinywaji vibaya.
Nikavuta bangi, nikakula mailungi, nikafanya vurugu na kila kitu ambayo hautaki hata kusikia kwa masikio yako.
Na hivyo vitu sasa. Ehe. Asante kabisa.
Lakini Mungu wa neema, lakini ule Mungu ambayo habagui watu aliniona.
Ehe. Amen.
And when I went to him and I said, I am here.
Na wakati nilipoenda kwake nikamwambia, Bwana, niko hapa.
Nimechoka.
I'm tired.
He said, come.
Akasema njoo.
I'm going to offload you.
Ninaenda kukuweka kwenye njia.
Now, I'm no longer a drunkard.
Mimi si mlevi tena.
I drink the Holy Spirit.
Ninamnywa Roho Mtakatifu.
Sipigani tena na kugombana.
I quarrel and fight with demons.
Ninapambana na kugombana na mashetani.
When you go to the Lord, He will forgive you.
Unapomwendea Bwana atakusamehe.
The Bible says in Romans chapter number 5 and verse number 8,
Biblia inasema katika sura ya 5 ya Warumi mstari wa 8,
but God shows His love for us
inasema lakini Mungu ameonyesha upendo wake kwetu
that while we are still sinners,
kwamba wakati tulipokuwa wenye dhambi,
I love that, while we are still sinners,
kwamba wakati tulipokuwa wenye dhambi Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu.
Christ died for us.
Haleluya, haleluya.
Hey, I told you my wife sent me some money yesterday.
Nimekuambia kwamba jana mke wangu alinitumia hela.
It doesn't matter how much money your wife, your husband has.
Haijalishi ni pesa kiasi gani mume wako au mke wako anayo.
It can never pay for your sins.
Haiwezi ikalipa kuhusu dhambi zako.
What can pay for your sins is the blood of Jesus.
Kile ambacho kinaweza kalipa juu ya dhambi zako ni damu ya Yesu.
The blood which was shed on the cross.
Ni ile damu iliyomwagika msalabani.
And the Bible says, while we are still sinners,
Biblia inasema wakati tulipokuwa bado wenye dhambi,
God found it fit.
Mungu
Aliona ya kwamba inafaa, inastahili
akaona hiyo hiyo
that I be washed my sins.
kwamba akaona ni vema nioshe dhambi zangu.
Mwenye unaona hapa ndio mlevi ambaye alisamehewa,
Ehe, unayemuona. Ehe, huyu unayemuona.
ndio mtenda dhambi ambayo amehurumiwa na Mungu. Wengi wetu ambayo tunanena tulikuwa watenda dhambi kuliko wewe. You must always accept the mercies of God.
Mara zote ni lazima ukubali rehema za Mungu.
The Bible says all of us have sinned.
Biblia inasema wote wamefanya dhambi.
All of us.
Wote wetu, wote, wote.
All of us. Even the Pope in Rome.
Hata Papa kule Roma.
Last year but one I was in Rome.
Mwaka juzi nilikuwa Rumi.
And I went to visit the basilica, that